Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi miwili. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
E bwana, baada ya adhabu kutoka sasa ya bodi ya masaa 72 kumtuhumu Djigui Diarra kwa utovu wa nidhamu na kufungiwa michezo mitatu, watu wamefurahi, lakini Djigui Diarra amefunguka mazito sana ambayo yamewatoa wengine machozi, wengine yamewacha midomo wazi, wengine yani kila mtu amepokea kutokana na maneno na kile ambacho alikiongea. Ujue kwamba sometimes tunasema kwamba unyonge, waoga, yani waoga mara nyingi sana ndio wanaoonewa na ndio wanaonyanyaswa. Sasa ukiendelea kuishi katika mazingira kama hayo, sometimes yanaweza yakakunyong'onyeza au yakakumaliza kabisa, jambo ambalo sio zuri katika misingi ya binadamu yoyote. Kama unahitaji kuishi kwa amani, lazima uwe na misimamo, lazima pia ujue kuwa na mipaka. Sasa Djigui Diarra bwana, baada ya ile adhabu kutoka, alikubali, na kati ya kukubali kwenye vipaza vya waandishi wa habari alizungumza mambo mengi sana ambayo yatakushangaza hata wewe kwa kweli, kwa sababu alichokiongea sio kibaya, lakini kimewasha watu midomo wazi. Moja, amezungumzia watu walikuwa wanasema kwamba ana tabia mbaya, ajifanya goalkeeper, sijui analinga na nini. Mbili, akasema amezungumzia kuhusiana na watu walitafsiri kwamba wakati anamfuata mwamuzi alikuwa anamtukana. Tatu, watu wanasema kwamba ananyoshea kidole gumba, kidole cha kati waandishi wa habari. Bwana Djigui Diarra sasa baada ya hapo ameamua kufunguka mazito ambayo kimsingi kila mmoja amemwacha mdomo wazi na kujiuliza, hivi kweli huyu ni Diarra? Na ana maana gani Diarra? Au ndo tiketi ya kutaka kuondoka Jangwani? Yaani watu wengi wamejiuliza kwamba amesema hivi, unajua kuna vitu vinakera na vinakwaza, na kama ni kweli mtaendelea kuvisujudu na kuviabudu, ni wazi kwamba hii ligi ambayo mnaiaminia kwamba ni ligi namba ngapi kwa ubora barani Afrika, hakika itakuja kuwa ligi ambayo ni dhaifu na itakujaga kupotea kabisa, kwa sababu nilichogundua kuna siasa kubwa sana ndani ya hii ligi yenu ambayo mnaisifia. Kuna vitu ambavyo vinafanyika kimsingi havina maana kabisa katika maisha ya binadamu wala maisha ya wachezaji, lakini imekuwa ni kama mila na desturi kuwanyanyasa watu hasa wanapokuwa wageni, eti kwa sababu walio wazawa wana watu wa kuwasemea. Sisi tumekuja kama ajira, lakini pia tunahitaji tupate stahiki zetu. Haya, sawa. Wengi wamenitafsiri kwamba mimi ndo nilikuwa na utovu wa nidhamu na nini, lakini je, umeshafikiria kwa nini mimi nilipaniki vile? Na unajua nini ambacho refari alinijibu au mwamuzi alinijibu baada ya mimi kumwambia kwamba kuhusu ile faulo ambayo nilichezewa? Kwa sababu kabla ile faulo, ni kweli Djigui Diarra alikuwa anasukumana na yule kijana. Sasa yule kijana makosa ambayo aliyafanya ni kwamba pale alikuwa yuko kwenye zone ya Djigui Diarra, kwa sababu goalkeeper na zone yake sita ile ni eneo la kujidai ambapo hatakiwi aguswe. Lakini sasa yule jamaa alivyoenda pale, ina maana Djigui Diarra alikuwa anamuondoa ili awe free kwenye lile eneo lake, lakini yule jamaa akawa mgumu kuelewa, jambo ambalo lilimfanya sasa Djigui Diarra apaniki, ampush kwa mbali. Baada ya kumpush tu yule jamaa akatega, Djigui Diarra akapishana na mpira, jambo ambalo Djigui Diarra anamfuata refari naye hakuwa na majibu mazuri ambayo yangemfanya Djigui Diarra alizike, jambo ambalo lilimfanya Djigui Diarra atoe machozi kabisa. Diarra ametoa majibu magumu kweli kweli na kusema kwamba Inawezekana mafanikio ya hivi vilabu ambavyo mnaviamini yasifike mbali kama ambavyo mnaamini, kwa sababu kuna ujinga mwingi ambao unafanywa na viongozi wa shirikisho la mpira, lakini pia na watu kadhaa kwenye klabu kwa ajili ya kuua haki za watu wengine. Ni jambo ambalo sio zuri katika maisha ya kiumbe hai na watu wengine. Kwa hiyo ni swala la kuangalia haki na misingi ya watu katika nyenzo zote, unaona, kwa sababu unajua kila unapolinda destiny ya mtu au hatima ya mtu lazima uilinde kwa kupitia kanuni na sheria. Sasa inaonekana kiwango changu mimi kinawakwaza watu wengi, na hapo ndipo ambapo watu wengi wanashindwa kunielewa na kuniamini au kunipenda kwa sababu wanaamini kwamba pengine na.